Sakata la Zuchu kuweza kuachana na Diamond Platnumz limeibua mijadala pamoja na maneno mazito. Mashabiki wamemvaa Zuchu kupitia peji yake ya Instagram kumshambulia kwa maneno yaliyokuwa na kejeli ndani yake, wengine wakimpooza na kumpongeza Zuchu kwa kutoa mzigo mkubwa, kwani Diamond Platnumz kudeti naye sio rahisi. Kudeti na mtu star mwenye ushawishi na anayependwa na wanawake na wanaume mbalimbali, hii ni ngumu sana kuweza kumtoa kwenye reli na kumshikilia. So Zuchu anafahamu kwamba Diamond Platnumz ana mashabiki wengi, kuna watu wengi wanaompenda na kumkubali kwelikweli. So hii humfanya awe na jeuri kubwa sana, tofauti na vile ambavyo watu wanachukulia. So kwa upande wake Zuchu anaona kama ameshachoka kubabaishwa, na ndio maana hataki tena kurudi kwa Diamond Platnumz. Lakini baadhi ya wambea wamezidi kumchokonoa chokonoa Zuchu, kitu ambacho Zuchu mwenyewe hataki kiendelee, na ndio maana ameingia live kabisa kuzungumza hadharani na kuambia watu kwamba ametulia kutuliza hasira pamoja na akili yake iwe na amani. Anafikiria mambo yake ya afya zaidi, mambo ya kumlea mtoto wake pamoja na mambo mengine, lakini si kumwaza mwanaume anayeitwa Nasibu. Maneno hayo ya Zuchu mazito yamewashangaza mashabiki wengi na kusema kwamba kwa awamu hii ni dhahiri shahiri kwamba Zuchu hataki tena kurudi kwa Diamond Platnumz. Ndio maana amewapiga stop watu wote waliokuwa wakimzungumzia kwa ubaya mitandaoni. Yeye anasema hataki, ameamua kuchagua njia yake na kuishi maisha yake mengine. Atabaki kuwa kama mfanyakazi tu wa Wasafi. Kama inavyofahamika yeye ni msanii, ana mikataba, contract zake ni ngumu kweli kweli. Hivyo basi ataendelea kufanya kazi hapo, lakini kuhusiana na Diamond Platnumz na wengineo wa familia yake wasahau, ataishia kufanya maisha yake mengine kabisa ambayo wengi hawataamini na watamuona akiwa kwenye focus za tofauti na mwanzoni ambavyo watu walikuwa wakimfikiria. Hivyo ndio ambavyo Zuchu ameweza kupanga, na kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimsapoti basi waendelee kumsapoti na kazi zake za kimuziki na vile ambavyo amesema anawaandalia mashabiki zake kazi bora na zilizokuwa nzuri zaidi zenye weledi wa hali ya juu.